Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwingine tena ametupatia wakati mzuri wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo tena. Tuombe. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Muumba na Baba yetu, uliyetukuka sana juu ya miungu yote, unayestahili kuinuliwa, unayestahili kuabudiwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ni wewe peke yako Mungu unayejishughulisha na maisha yetu. Unatujua vyema Bwana, kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yako. Unamjua kila mmoja wetu ambaye Bwana umempa neema ya kuweza kufika ibadani na kuweza kupokea zile baraka ambazo Mungu umeweza kutubarikia. Tunapoendelea kujifunza neno lako, Roho wako Mtakatifu msaidizi uliyetupa, awezaye kutusaidia na kututia katika kweli yako, ahusike kikamilifu. Tunanyenyekea na kumruhusu Roho wako Mtakatifu atawale katika maisha yetu, tukijua pasipo Roho wako Mtakatifu sisi hatuwezi neno lolote. Roho wako Mtakatifu msaidizi atusaidie, amsaidie kila mmoja na neno lako, kama ambavyo Mungu umesema neno lako li hai. Tunaomba uhai wa neno lako uweze kuonekana katika maisha ya kila mmoja wetu. Neno lako likifanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ambavyo amelikusudia, na wewe Mungu upokee utukufu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaweza kukaa. Somo lililopita tuliweza kuona makusudi na mpango wa Mungu kwa maisha yetu ni kutuinua ili tuweze kuishi maisha ya kiwango kingine ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuliona makusudi ya Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndio sababu maandiko yanasema umwinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu, kwamba Mungu anaweza akamtoa mtu kutoka kiwango cha chini kabisa na kumwinua mpaka juu. Na tukaona hatua za vile viwango. Kuna kiwango cha chini kabisa, lakini kuna kiwango cha juu, kuna kiwango cha katikati, alafu kuna kiwango cha juu, lakini kuna kiwango cha kileleni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye Biblia tunapata mifano ya watu mbalimbali ambao Mungu aliwawezesha, aliweza kuwainua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Na tumeona pia Katika somo hili kwenye ile Samueli wa kwanza 10, 11, 12 tunaona jinsi Sauli mwana wa Kishi katika Agano la Kale alivyoweza kuinuliwa na Mungu kutoka katika maisha ya kawaida. Alikuwa ni mkulima tu wa kawaida, lakini Mungu akamuinua akawa mfalme na watu wakashangaa. Watu waliomuona hapo kabla hajainuliwa, watu walioona maisha yake akiwa chini, walipoona yale mabadiliko wakashangaa. Kwenye ile Samueli wa kwanza 10 mstari ule wa 11 na 12 tunasoma hivi. Anasema, ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tayari tumeshaona jinsi Mungu alivyoweza kuinua kiwango cha maisha ya Sauli, na tukaona kwamba ni mapenzi ya Mungu kuweza kuinua maisha yangu na kuinua maisha yako wewe ambaye umepata neema ya kusikia ujumbe huu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na mtu anapoinuliwa, hayo ndio tunayoita nini? Mafanikio. Na mafanikio ni kuinuliwa toka kiwango kimoja na kwenda kiwango kingine cha maisha. Hayo ndio mafanikio. Na baada ya kuinuliwa, hayo mafanikio yanatakiwa yadumu. Sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kuna tofauti kati ya huyu Sauli mwana wa Kishi ambaye habari zake zimeandikwa katika Agano la Kale na Sauli wa Tarso ambaye habari zake zimeandikwa katika Agano Jipya kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Neno la Mungu ni kweli, na ndio maana tumesikia ushuhuda hapa, watu waliomuona Sauli mwana wa Kishi walishuhudia yale mabadiliko ambayo Mungu aliyafanya, kama ambavyo tumesoma kwenye ile mistari miwili. Waliona badiliko na wakashangaa, wakasema, je, Sauli mwana wa Kishi na yeye ni miongoni mwa manabii? Kwa sababu waliona akitabiri, waliona maisha yake yamebadilika. Na kweli hata baada ya kutiwa mafuta aliweza kwenda vitani kama wafalme wengine wanavyoenda, na akaweza kushinda vita. Kwa hiyo lile badiliko alilolipokea halikuwa tu dhahiri wakati ule kwa kutabiri, lakini pia lilikuwa dhahiri hata katika vitendo. Kwa sababu wakati Sauli mwana wa Kishi anapakwa mafuta, kuna watu waliomkubali. Haleluya. Na kuonyesha kwamba wamemkubali, maandiko yanasema walimpelekea zawadi mfalme. Lakini kuna wengine ambao walimdharau. Lakini wale waliomdharau, Kilichowathibitishia kwamba Sauli kweli maisha yake yameenda kiwango kingine ni vile vita alivyoenda kushinda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba Mungu kwa sehemu yake aliweza kumwinua Sauli mwana wa Kishi. Na hilo neno la Mungu mwinua mnyonge kutoka mavumbini likaweza kutimia. Haleluya. Lakini cha kusikitisha ni kwamba tofauti ya Sauli mwana wa Kishi na Sauli wa Tarso, hawa wote walikuwa na maisha ya chini, maisha yasiyompendeza Mungu, lakini Mungu akaweza kubadilisha maisha yao na kuwainua. Sauli wa Tarso ambaye alikuwa analiudhi kanisa, alipokutana na Yesu katika njia ya Dameski, tunaona Bwana libarikiwe. Lakini sasa hawa wote waliinuliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tuna tofauti ambayo tunaiona ni kwamba Sauli mwana wa Kishi ambaye aliinuliwa kuwa mfalme, yeye kiwango chake kile ambacho Mungu alimuinua kiliweza kushuka, aliweza kuporomoka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini Sauli wa Tarso baada ya kuinuliwa na Mungu, kiwango chake akikushuka. Hatuoni sehemu yoyote katika maandiko kinachoonyesha kwamba kiwango cha Sauli wa Tarso kiliweza kuporomoka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. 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 Unaweza ukajiuliza ni kwa nini kiwango cha Sauli mwana wa Kishi kiliporomoka na kiwango cha Sauli wa Tarso akikuweza kuporomoka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu kimoja tu ambacho kinawatofautisha watu wawili. Ni kwamba baada ya kuinuliwa, kabla ya kuinuliwa huwa kuna angalizo. Sawa? Hata wana wa Israeli Mungu alipowatoa utumwani Misri na kukusudia kuwaingiza katika nchi ya Kanaan, aliwapa angalizo. Aliwaambia, mtakapokuwa mmefanikiwa kufika kwenye kilele cha mafanikio ambacho nimewakusudia, msije mkanisahau. Mungu atusaidie sana. Msije mkanisahau mimi Mungu niliyewatoa katika nyumba ya utumwa kule Misri, mkanisahau mimi na kuanza kuabudu miungu mingine. Mungu atusaidie sana. Kwa maneno mengine, Mungu alikuwa anawaambia hawapaswi kuichezea nafasi hiyo ambayo wameifikia. Kwa sababu gani? Au hawapaswi kuibomoa kile ambacho Mungu alikijenga kwa muda mrefu. Kwa sababu Kuinuliwa ni kazi ambayo inachukua hadi mtu kuinuliwa hadi kufika pale juu kileleni, ni kazi inayotumia gharama kubwa, kama vile ujenzi wa nyumba. Unapojenga nyumba, Yesu akatoa mfano wa watu wawili kwenye ile Mathayo 7:24-25. Anasema mtu anayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini kabla ya kujenga alichimba chini sana. Akaweka msingi. Kuweka msingi tu inachukua ni gharama kubwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na kujenga juu ya mwamba na kuendelea kutumia ile malighafi ambayo ni ya gharama, ni gharama kubwa sana hadi jengo kukamilika. Jengo linapokamilika, basi hapo ndo tunasema ni sawasawa na mtu ambaye amefika kwenye kiwango kile ambacho Mungu amekikusudia. Sehemu nyingine Biblia inatuita sisi tulioamini ni mawe yaliyo hai. Tumejengwa ili tuwe nyumba ya Roho, tutoe dhabihu zinazompendeza Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni rahisi kubomoa kuliko kujenga. Nyumba iliyojengwa kwa gharama kubwa kwa miaka mingi, kuna maajabu ya dunia, mojawapo ni mji wa Roma. Na watu wanasema unaposhangaa mji wa Roma au kujengwa kwa siku moja, ulitumia muda mwingi kujengwa hadi hivyo unavyouona umeingia kwenye maajabu ya dunia. Lakini huo huo mji wa Roma sasa hivi wakiamua kuubomoa na teknolojia iliyoko sasa hivi ni masaa tu, tapigwa mabomu kwisha, umebomolewa. Haliwezi kusalia jiwe juu ya jiwe. Kwa hiyo kubomoa au kuporomoka ni rahisi kuliko kupanda. Mungu atusaidie sana. Ndio maana wakati mwingine unapokuwa umeporomoka, kiwango chako cha maisha kinapokuwa kimeporomoka, unatamani urudi kwenye kile kiwango chako, lakini inakuwa vigumu. Ni kazi kubwa. Kuna gharama ambayo utatakiwa kuilipa kurudi kwenye kiwango chako. Maandiko yanasema Mfalme Daudi ni mmoja kati ya watu ambao walimpendeza Mungu, lakini na yeye alijaribiwa, akamruhusu shetani, kiwango chake kikaporomoka. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Kama vile maandiko yanavyosema kwamba Daudi alikuwa na moyo unaompendeza Mungu hata baada ya kuporomoka, hata baada ya kuanguka dhambini, lakini moyo wake bado ulikuwa na shauku na Mungu.
Akawa tayari kulipa gharama ili arudi mahali pale alipokuwa. Huwezi kurudi katika kiwango ambacho Mungu amekukusudia na kama umeruhusu ukashuka bila kulipa gharama. Ni lazima ulipe gharama. Ukisoma kwenye ile Isaya nani Zaburi ya 51 unaona toba ya Daudi akimlilia Mungu. Akimlilia Mungu. Yeye mwenyewe alikuwa anamlilia Mungu. Yonathani yeye kazi yake ilikuwa tu ni kumuonyesha tatizo lake, kwa sababu dhambi inaleta upofu. Kwa hiyo Daudi hata baada ya kuzini na mke wa Uria na kumuua Uria, kwa kutoa maelekezo ili Uria mume wake auawe, lakini bado yeye aliona yuko tu salama, aliona tu amani. Ndio maandiko yanasema watu wanasema amani amani, wakati hakuna nini? Amani. Kwa hiyo yeye alijiona tu yuko salama. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa sababu Mungu alijua tatizo la Daudi, akamtuma nabii Nathan ili aweze kumfunulia na kumwonyesha na kumkumbusha jambo baya alilolifanya, uovu mbaya aliofanya. Na maandiko yanasema Yonathan, nabii Nathan alipomwendea Daudi akaanza kumwelezea, kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme, anapokea mashtaka ya watu, malalamiko ya watu. Kwa hiyo nabii Nathan akaanza kumweleza, kamwambia kulikuwa na mtu alikuwa na kondoo wengi, lakini jirani yake alikuwa na kondoo mmoja. Huyu mtu aliyekuwa na kondoo wengi, cha kushangaza na cha kustaajabisha, akaamua kwa makusudi kumnyang'anya yule mwenye kondoo mmoja, na kama hiyo haitoshi, bado akamuua na yule mtu. Sasa Daudi, kwa sababu yeye ni mfalme, huwa anapokea mashtaka, akasema huyu mtu alikuwa amefanya jambo baya sana, ni nani? Anatakiwa aletwe hapa tumwadhibu, tumhukumu. Uone dhambi inavyopofusha watu. Lakini nabii Nathani anamwambia mtu huyo ni wewe. Linatuhusu wote. Tunatakiwa tu kujichunguza. Usione neno la Mungu kama ni la mtu mwingine. Kuna mahali nilienda, mhubiri anahubiri, wale watu wengine wanasema waambie. Sasa nani wa kuambiwa? Nani wa kuambiwa? Na sifa ya neno la Mungu, neno la Mungu lina sifa ya ukali ukatao kuwili. Ina maana hata yule anayehubiri, hata mimi ninayehubiri, ni lazima linikate. Linanikata mimi, linawakata na wale ninaowahubiria. Ndio maana Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anamwambia lile neno ambalo unalihubiri. Kwanza anamwambia onya, kemea, karipia. Mtu yeyote asiudharau ujana wako. Onya kwa mamlaka ulionayo, kemea kwa mamlaka ulionayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini anaambiwa yale maonyo ambayo wewe Na ya kuwaonya watu wengine, lile neno linalokuja litakusaidia wewe pamoja na wale wanaosikia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Daudi kosa lake ni kuona kwamba yeye kwa sababu ni mfalme ndio anahukumu watu, kwamba kila neno linalokuja ni kwa ajili ya watu wengine. Unajua hata sisi watumishi wa Mungu, sio kila ujumbe ambao Mungu anakuambia ni wa watu wengine. Inawezekana ujumbe huo ni kwa ajili yako, na ni vizuri sasa kutofautisha ujumbe ambao Mungu anakupa kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wengine na ujumbe ambao Mungu anakupa kwa ajili yako tu. Kama Nabii Nathan, tunaona yeye alikuwa na ujumbe kwa ajili ya Mfalme Daudi. Kama Daudi angekuwa ameliona hilo mapema, wala wasingeenda mbali. Roho ya mazoea. Yeye alizoea tu kwamba yeye ndio anayepelekewa malalamiko na kuhukumu. Si unaona hapa anaanza kusema huyu mtu ni nani? Hebu aletwe haraka hapa tumhukumu. Tuangalie vifungu vinasemaje kuhusu ili alilokosa. Mtu anapoua, mtu anapozini, anatakiwa afanywe nini? Mlete hapa tumhukumu. Lakini maandiko yanasema Nathan ikabidi amwambie ukweli. Akamwambia mtu huyo ni wewe. Mungu atusaidie sana. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Kama maandiko yanavyosema, Daudi alikuwa na moyo unaopendeza Mungu. Kwenye ile Zaburi ya 51 unaona toba yake. Kuna wimbo hapa wanaimba wanasema, Daudi aliposikia maneno ya Nathani, kaanguka kifudifudi, katubia uovu wake, na Mungu akamsikia akamrehemu, Daudi akasamehewa uo uovu wake. Haleluya. Kuna nafasi ya Nathan, lakini kuna nafasi ya Daudi. Sisi nafasi yetu ni kupiga kelele na kuwaonyesha watu matatizo ambayo Mungu ametufunulia. Lakini ni wajibu wa mtu mwenyewe baada ya kuguswa na neno la Mungu kufanya kama vile Daudi alivyofanya. Nenda kasome Zaburi ya 51 utaona toba ya Daudi. Na Mungu akamkubali. Mungu akamsamehe. Na Mungu akishakusamehe hakuna mwingine tena. Maandiko yanasema ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Wale ambao wameshaamini kazi ya Yesu Kristo pale msalabani, kwamba Yesu alikufa kwa ajili yao. Hakuna. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna gharama, na ndio maana asilimia kubwa ya watu ambao wameanguka kwenye dhambi ya zinaa, asilimia kubwa huwa wanashindwa kutengeneza. Wanashindwa kutengeneza kwa sababu gani? Sio kwamba Mungu hajawafungulia mlango wa kutengeneza kama alivyomfungulia Daudi, ila kinachowafanya washindwe kutengeneza, hawako tayari kulipa gharama, kwa sababu wamebomoa. Kama ulishainuliwa ukawa pale juu, alafu leo ukabomoa, kujenga tena inahitaji gharama. Ili kurejea katika kiwango ni pale tu mtu anapokubali kulipa gharama kama Daudi alivyokubali. Acha watu wamcheke, lakini yeye amelipa gharama. Kuna mhubiri mwingine maarufu kule Marekani anaitwa Jimmy Swaggart.
Naye alianguka katika zinaa. Mhubiri mkubwa, mhubiri maarufu. Lakini unajua wazungu na Waafrika tunatofautiana. Sisi kwenye dhambi ya zinaa watu wanaona aibu. Yaani mimi nitoke hadharani niseme nilizini. Na hiyo aibu ndio inayowagharimu. Kwa sababu ndio gharama ambayo unapokuwa umefanya dhambi na umeharibu, ndio gharama ambayo unatakiwa kufanya nini? Kuilipa. Kwamba bora niaibike, bora watu wanidharau, lakini sio mimi, sio mbingu zinidharau. Bora hapa duniani nionekane sifai, lakini sio mbinguni. Lakini yule Jimmy Swaggart, Mungu aliweza kumuinua kama Daudi. Na aliweza kuinuliwa kwa sababu gani? Yeye alitangaza duniani kote kwamba kweli mimi nilifanya dhambi ya zinaa. Na Biblia inasema yeyote anayeziungama dhambi, Mungu atamrehemu. Anasema tukiziungama dhambi, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatusamehe na kutusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe unajijua kiwango chako cha maisha kiko wapi. Kama kiko chini, ili uweze kwenda juu. Haleluya. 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 Ili uweze kwenda juu, kama ulishuka ukaporomoka, haleluya, kitakacho kutoa hapo kwanza ni toba ya kweli. Toba kama ya Mfalme Daudi. Ndipo hata tunapojifunza hili somo, kiwango kingine cha maisha, hili somo litakuwa ni halisi kwako. Haleluya. Tunataka sasa tuangalie jinsi ya kukiendea kiwango kingine cha mafanikio. Kufika huko sasa kileleni. Tunawezaje kufika? Kuna hatua ambazo zinaweza zikatusaidia kufika huko. Haleluya. Haleluya. Kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka sura ya 10 mstari wa 27. Jambo la kwanza tumeona Mungu kwamba ni mapenzi yake kuinua viwango vyetu kutoka kiwango kimoja na kwenda kiwango kingine. Lakini sio wote wanaoinuliwa. Kuna watu wengine mpaka wanakufa kiwango chao kitakuwa ni hicho hicho cha chini. Kuna watu wengine mpaka parapanda inapigwa watakuwa kiwango chao ni hicho hicho, kiko chini. Na kiwango cha chini tunajua kwamba kiwango cha chini ndicho ambacho watu wenye kiwango hicho ndio ambao watakuwa wapi? Chini pia, kuzimu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo ili kuweza kukiendea kiwango kingine cha mafanikio, jambo la kwanza ni lazima pia awepo mtu sahihi mwenye sifa ya kukiendea kiwango kingine cha maisha.
Na huyu mtu ni mtu ambaye ameitwa na kuchaguliwa na Mungu. Haleluya. Kwenye Samueli wa kwanza sura hii ya 10 mstari wa kwanza anasema, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake akambusu, akasema, je, Bwana akukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona habari za kuinuliwa au safari ya kukiendea kiwango kingine cha maisha. Tunaona kwamba kuna Mungu ambaye ndio anataka kuwainua watu wake, lakini Mungu anahitaji mtu sahihi, haleluya, ambaye atamuita. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye mstari ule wa 22, ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema, mfalme na aishi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Yohana 15:16 Yesu anawaambia wanafunzi wake, sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua nikawaweka ili muweze kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anaweza akainuliwa ni lazima awe na sifa. Sifa ya kwanza, awe ameokoka. Yohana 1:12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake, ndio wale walioamua kumpokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona sifa moja ni ya mtu ambaye tayari ameshaokoka. Kwa hiyo kama wewe umeokoka, unayo hiyo sifa ya kuinuliwa kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Lakini kama wewe hujaokoka, kuna sifa nyingine ya mtu anayeamua kuokoka. Mtu anayeamua kuokoka, hata ukiamua kuokoka sasa hivi, tayari umeshaingizwa kwenye ile orodha ya watu ambao wanastahili kuinuliwa, kutolewa kwenye hicho kiwango cha chini na kwenda juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kwenye Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu nitaingia kwake. Nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Na hawa watu wote, aliyeokoka na anayeamua kuokoka, ni lazima wawe na shauku au kiu ya mafanikio, kiu ya kutoka pale chini na kwenda juu. Kama tulivyoona kwenye somo lililopita, tunaona Yakobo akiwa bado kwenye tumbo la mama yake, yeye alikuwa na shauku ya mafanikio, alikuwa na hamu ya mafanikio, hakutaka kuwa chini, yeye alitaka kuwa juu, hakutaka kuwa mkia, alitaka kuwa kichwa, kama neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo unaona ile shauku yake na kiu yake aliyokuwa nayo kuanzia kwenye tumbo la mama yake, na hata siku ya kuzaliwa tunaona ile shauku au kiu anayo tu, sababu hata alipotanguliwa na kaka yake Esau bado tunaona akashikilia kile kisigino cha Esau. Esau anatolewa na yeye anafuata akiwa ameshikilia kisigino, kuonyesha kwamba alikuwa na shauku ya mafanikio.
Kinachotofautisha viwango vya watu ni kwamba kuna watu ambao Mungu amewainua kwa sababu tu walikuwa na kiu, walikuwa na shauku, walikuwa na ndoto, na zile ndoto zikawafanya wakaweza kufika kwenye kiwango cha maisha ambacho Mungu amekikusudia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Na wakati wote Mungu alipowaita watu, kama ambavyo alimuita Sauli wa Tarso, lakini Sauli mwana wa Kishi, hawa watu waliitwa na Mungu. Haleluya. Hawakujiweka. Ndio maana hata maandiko yanasema, Yesu anasema hapo kwenye Yohana 10 na tulikosoma hapo 15:16 anasema sio ninyi mlionichagua. Sio sisi tuliojiweka, tumewekwa na Mungu. Kwa hiyo sifa ya mtu ambaye anaweza kuinuliwa ni yule ambaye amewekwa na Mungu. Akujiweka, akujiita. Na ndio maana tumesoma hapo wakati sasa, unajua Nabii Samuel tayari alishampatia habari Sauli mwana wa Kishi juu ya yeye kwamba Mungu amemchagua na walikuwa wameongea naye, lakini sasa ilikuwa bado hajawekwa mafuta, yani kutambulishwa kwa watu wengine. Sasa hapa tuliposoma ndio tunaona sasa siku ya utambulisho imefika. Watu wamekusanywa. Ninyi si mlikuwa mnataka mpewe mfalme? Sasa Mungu ndio amemchagua huyu. Maandiko yanasema ikatokea kama kule kwa Daudi ilivyotokea. Nabii Samuel alikoenda kumpaka mafuta Daudi, Daudi hayupo. Na hapa sasa Sauli mwana wa Kishi hayupo. Wakaanza kumtafuta, yuko wapi? Ndio hayo maandiko sasa ambayo tumesoma. Wanasema alikuwa amejificha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kumbe alikuwa amefanya nini? Amejificha. Unajua hii kazi ya Mungu sio ya mchezo. Na ukiona mtu anakimbilia hizi kazi au huduma, huyo unatakiwa kumwogopa kama ukoma. Atakuwa na ajenda yake ya siri. Sasa Mtume Paulo anasema wengine wanahubiri kwa ajili ya matumbo yao, hawajaitwa. Wengine ni wachungaji wa mshahara. Yesu anasema kuna wachungaji wema na wachungaji wa mishahara. Lakini unaona huyu kabla alishaandaliwa na kuandaliwa. Wakati ameenda kwa Nabii Samuel kutafuta aelekezwe punda wa baba zake wako wapi, kule unaona kwamba Nabii Samuel alimweleza kwamba Mungu amemuita kwenye huduma. Alishaambiwa. Lakini pamoja na kuambiwa bado akaona hii kazi ni ngumu na nzito, mpaka alipotafutwa sema kumbe yuko mahali amejificha. Lakini wakasema aletwe kule alikojificha. Wewe hata ujifiche wapi mpendwa, kama Mungu anakuita wewe ni kazi ya mikono yake. Unaona Yona alijificha. Yona alijificha. Lakini Mungu akamficha zaidi kwenye tumbo la samaki. Wewe ukijificha Mungu atakuficha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alipofichwa humo kwenye tumbo la samaki, akashika adabu yake. Akaanza kuomba, kumuomba Mungu kwamba Mungu, sasa nilikataa, lakini sasa niko tayari kutii. Na Mungu alipoona moyo wake kwamba kweli amegairi, kweli amejirudi, akamwelekeza samaki sasa akamtapike kule kule ambako nilikuwa nataka aende.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hizi huduma zinataka uwe na wito. Na unapokuwa na wito, tayari wewe ni mtu sahihi wa Mungu kukuinua. Haleluya. Hata kama watu hawakukubali, watu walimkataa Sauli mwana wa Kishi, lakini kwa sababu Mungu alimkubali, aliinuliwa kuwa mfalme. Wanafunzi pia baada ya Sauli wa Tarso kuokolewa, baadhi ya wanafunzi walimkataa, wakasema huyu hapana, ni ujanja ujanja wake, anataka aje atuue vizuri zaidi. Lakini maandiko yanasema Barnaba, jina Barnaba maana yake ni mwana wa faraja, akamchukua Sauli wa Tarso akamtia moyo. Na ndio tunaona huduma ya Sauli ikiendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapo ndipo tunapoona sifa hii ya Mungu kukuinua. Mtu yoyote anaweza kuwa na shauku ya mafanikio, mafanikio ya kimungu. Na mafanikio ya kimungu kanuni yake inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hayo ndio mafanikio ya kimungu. Hayaanzi na mafanikio ya kimwili, yanaanza na mafanikio ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Sasa huyo mtu ambaye sasa tayari amepatikana mwenye sifa, kwa vyovyote vile huyo mtu atakuwa ni mwaminifu. Wote walioinuliwa walikuwa ni waaminifu. Jambo la pili hilo, uaminifu kwa jambo lolote hata lililo dogo sana. Kwenye somo letu ule mstari wa 3 tunasoma hivi: na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke, uende ukawatafute punda hao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa sasa ndipo tunapoona safari ya Sauli mwana wa Kishi inapoanzia kwenda kwenye kiwango kingine cha mafanikio ya maisha yake. Ameondoka nyumbani akiwa na kusudi la kwenda kutafuta punda waliopotea, punda wa baba yake waliopotea. Lakini anarudi huko mbele ukiendelea, mwisho wa safari yake anarudi akiwa ameteuliwa, ana wito wa kuwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Ameenda akiwa na kiwango cha chini, ameondoka akiwa na kiwango cha chini, lakini amerudi kiwango chake kikiwa juu. Na unajua alipoondoka, kilichosababisha kiwango chake kiweze kuinuliwa katika kutafuta punda Ile safari ikabadilika, ikawa sio safari ya kutafuta punda tena, ikawa ni safari ya kumtafuta Mungu ili awaonyeshe punda walipo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na baada ya ile safari kubadilika na kuwa ni safari ya kumtafuta Mungu, unapomwendea Mungu kama maandiko yanavyosema, yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Unapomwendea Mungu, hapo ndipo mafanikio ya maisha yako yanapoweza kubadilika. Mungu anaweza kubadilisha maisha ambayo wewe umetoka nayo kule. Baada tu ya kumwendea Mungu, maisha yako yanaweza yakabadilika. Mungu akabadilisha kabisa maisha yako. Ulikuja ukiwa chini, unatoka ukiwa juu. Ulikuja ukiwa umechoka, unatoka ukiwa umeinuliwa, umetiwa nguvu. Ulikuja ukiwa mgonjwa, unarudi ukiwa mzima. Haleluya. Umekuja ukiwa umepoteza tumaini, unarudi ukiwa na tumaini. Umekuja ukiwa na huzuni, unarudi ukiwa na furaha. Umekuja ukiwa huna amani, unarudi ukiwa na amani. Haleluya. Haleluya. Hayo ndio yaliyotokea kwa Sauli mwana wa Kishi. Na ndio maana kwenye maandiko yetu ya msingi unaona watu wakishangaa, wanaona mabadiliko ya wazi yaliyomtokea mwana wa Kishi Sauli. Unaona, mbona huyu hakuwa hivi? Kitu gani kimemtokea? Kitu gani kimempata? Mungu huyu tunayemwabudu, Mungu huyu tunayemtumikia ni Mungu anayewashangaza watu. Kama alimshangaza Sauli mwana wa Kishi pamoja na mtumishi wake ambaye walienda kutafuta punda pamoja, ana uwezo ule ule wa kunishangaza mimi, wa kukushangaza wewe. Na huo mshangao hautaishia kwako tu. Mshangao ambao ulitokea kwa Sauli mwana wa Kishi au kuishia tu kwa Sauli na mtumishi wake, lakini hata watu wengine waliona. Nataka nikwambie, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kuna jambo ambalo Mungu anaweza kufanya, wewe utashangaa na hata watu wengine watashangaa, kwa sababu Mungu ni yeye yule, hajabadilika. Aliyewashangaza wale ndugu mpaka wanasema hivi, huyu Sauli ndio huyu? Ndio huyu kweli? Ndio huyu aliyekuwa anatemwa mate? Unajua kuna watu wengine wao wanawatema watu mate, wanaona kama kinyaa. Watu wenye dharau, watu wenye kiburi cha mafanikio, kwa sababu tu yeye hana shida kama ya yule mwingine ambayo anapitia. Kwa hiyo anaona kama yule ni kapenda kuwa na hiyo shida. Lakini muda utaongea. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema hizo dhiki tunazopitia ni za muda tu, zinatufanyia utukufu uzidio kuwa mwingi. Kuna wakati Mungu akiinua kiwango chako, wewe mwenyewe utajiuliza, hivi ni mimi kweli? Ni mimi niliyedharauliwa? Ni mimi niliyetemwa mate? Lakini unahitajika tu Kusimama katika yale yote ambayo yanahusu wito wako. Na moja ya nadhiri ya wito wako ni uaminifu. Haleluya. Ni uaminifu hata kwa jambo lililo dogo sana. Kwenye ile Luka 16:10, 12. Luka 16:10, 12. Tunasoma hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana. Lililo dogo? Kwa nini anaweka neno sana? Kwa sababu anataka hata kile kitu ambacho ni kidogo sana uwe mwaminifu. Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Umeona hiyo kanuni? Mstari wa 11 anasema, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe?